Kama Tume ya Ugavi wa Fedha tumeweza kufanya study na tukapata kwamba counties zina uwezo wa kukusanya 216 billion kila mwaka. Ili hali mwaka ambao umepita, the last financial year, waliweza kukusanya only 45 billion. Hiyo ni less than 20%. Na ukiangalia revenue growth ambayo counties wanakusanya on source revenue, it's at 24%, ambayo it's very very low. Na changamoto ni nyingi sana. Mwanzo kuna hiyo mambo ya leakages, kuna mashimo mengi sana ambayo unapata counties zinakusanya pesa sometimes manually, na hiyo huwa wanasema kwamba pesa ni shetani. Wakati wana collect pesa manually zinapotelea kwa mikono ya watu hapa chini. Jambo la pili ni ile wale ambao wanahusika labda hawana training za kutosha, na kama Tume ya Ugavi wa Fedha tumekuwa tukizunguka katika 47 counties tukitrain wale ambao wanahusika na mambo ya revenues, jinsi wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba wameweza kuongeza ushuru. Saa hizi kama Tume ya Ugavi wa Fedha tuko na model ambayo inaitwa Tariff and Pricing Model. Katiba imeweza kupendekeza kwamba counties zikuwe na tariff and pricing model pricing policy ambao watakuwa wanatumia kama base ya kukusanya on source revenue. MCAs wako na pia jukumu la kuhakikisha kwamba wamefanya kwa pamoja na county executive kuhakikisha kwamba wamepitisha sheria ambazo zitasaidia kukusanya on source revenue. Ni jambo la busara sana ambalo gavana amefikiria kufanya, kwa sababu kutokea hapa matarajio yangu ni kwamba tutaweza kupata washikadau ama partners ambao wataweza kusaidia serikali za ugatuzi kuweza kuongezea rasilimali ili waweze kufanya miradi ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida. Tunazungumza kama Tume ya Ugavi wa Fedha, tunazungumzia mambo ya resource envelope ama jinsi kaunti zinaweza pata rasilimali ya fedha zaidi kuongezea na ile ambayo wanapata. Mwanzo kuna ile equitable share ambayo wanapata kutoka National Treasury. Pili, kuna loans and grants. Kakamega County tangu tuanze ugatuzi kwa miaka 11 imepita, wameweza kupokea equitable share bilioni 111. Kando na hiyo wameweza kupata grants ambazo ni 5 billion. Alafu kando na hiyo kumekuwa pia na on source revenue ama revenues ambazo zinakusanywa pale kwa county, na wameweza kukusanya takriban bilioni 8 tangu tuanze serikali za ugatuzi. Na hizo ni sehemu ambazo county zinaweza tumia kupata mapato ambayo itaweza kuongezea kwa ile equitable share huwa wanapata kutoka kwa serikali, na waweze kufanya miradi ambayo itaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Mapato ya county ama revenues equitable share ambao county government wanapata inatokana na ule ushuru ama revenues ambayo national government inaweza kukusanya. Ikiwa national government itakusanya revenues ambazo ziko juu, basi tutakuwa na pesa za kutosha kukuja katika county government. Kwa hivyo nataka kuomba wananchi wa Kenya, wakati mnasikia rais anasema kwamba anataka kuexpand the tax base, anasema kwamba kwa ufupi anajaribu kusema kwamba anataka tuwe na mapato ya kutosha, revenues za kutosha, ndo tuwe keki iwe kubwa, ndo pesa nyingi ziweze kukuja katika counties, counties ziweze kufanya kazi ili tuweze kupata maendeleo, mwananchi wa kawaida aweze kufurahia matunda ya ugatuzi.